Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa fedha za serikali CAG aliwasilisha taarifa yake ya ukaguzi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ukumbi wa mikutano Ikulu Chamwino pale hapa hapa Dodoma. Na katika taarifa ile swala la mifumo ya TEHAMA ilijitokeza katika taarifa ya CAG, na hata hivyo vile vile wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akitoa majibu yake aligusia masuala ya mifumo ya TEHAMA. Kama mnavyokumbuka wanahabari, kwamba serikali ilianzisha wizara mpya ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tarehe 5 Disemba mwaka jana. Wizara hii ina majukumu ya kusimamia sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 na ndio wizara ambayo inasimamia masuala ya TEHAMA ndani ya nchi yetu katika nyanja zote, na inagusa taasisi zote na wizara zote. Kwa hiyo na sisi kama wizara ambayo inasimamia masuala ya TEHAMA tumeona kwamba tumepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kidijitali, kuboresha ufanisi ndani ya serikali, kuongeza mapato, lakini vile vile kuiandaa nchi katika biashara mtandao na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mawasiliano na sekta hii kuchangia katika uchumi na pato la nchi yetu. Na tumepiga hatua. Hivi ninavyoongea tuna SIM kadi zilizosajiliwa zaidi ya milioni 51 nchini. Tuna watumiaji wa internet zaidi ya milioni 32. Tuna watumiaji wa miamala ya simu kwenye milioni kama 34. Tuna miamala zaidi ya milioni 300 inafanyika kila mwezi. Tuna fedha takriban trilioni 18, trilioni 18 zinapita katika miamala ya simu kila mwezi, na mapato ya simu kwa mwezi Februari tu, miamala kutokana na mapato ambayo yanatokana na tasnia yetu ya mawasiliano ni zaidi ya bilioni 90 katika huu mwezi Februari, imeongezeka kutoka bilioni 80 katika mwezi Disemba. Kwa hiyo hii ni mapato ambayo yametokana na sekta yangu, lakini sijagusia mapato ambayo yanapatikana na TRA ambayo nayo yanatumia mifumo na mapato ambayo yanapatikana katika taasisi nyingine ambayo yanatokana na mifumo. Kwa hiyo kuna hatua ambayo tumeipiga, na sisi baada ya Mheshimiwa Rais na CAG kuonyesha kwamba kuna changamoto katika mifumo, sisi kama wizara tumechukulia jambo hili kwa uzito mkubwa sana na uzito ambao umestahili, na nimemwelekeza katibu mkuu wangu kuchukua hatua za haraka sana na kuitisha kikao cha wadau wataalam kukaa na kujadili kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nimeelekezea kuanzia kesho kikao cha wataalamu ambacho kitaongozwa na wataalamu kutoka wizara yangu ambacho kitashirikisha Ofisi ya Rais Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha, Ofisi ya CAG, TCRA, TTCL, kituo chetu cha kuhifadhi kumbukumbu NIDC, TRA na Mamlaka ya Serikali Mtandao wakutane kuanzia kesho. Na mambo ambayo nimeelekeza kwenda kuyafanyia kazi, kwanza ni moja, kufanya tathmini ya mifumo ya fedha iliyopo nchini. Tuna mifumo mingapi ndani ya nchi? Lakini pili, tupitie na kufanya tathmini ya changamoto za utengenezaji, uendeshaji na uendelezaji wa mifumo hiyo hapa nchini. Tatu, waende wakaangazie changamoto ya mifumo hii kutosomana na kutobadilishana taarifa. Lakini na nne, kwenda kuangalia jambo kubwa ambalo liligusiwa na Mheshimiwa Rais na CAG, kama kuna upotevu na mianya ya upotevu wa mapato pamoja na usalama wa mifumo hii. La nne na la tano ni kuhakikisha kwamba wanakuja na mapendekezo ya maboresho ya nini tunahitaji kuifanya kuhakikisha kwamba hiyo mianya tunaiziba, usalama wa mitandao unakuwepo, lakini nakuwa na mifumo ambayo haiwezi kupoteza mapato, lakini mifumo ambayo nayo inasomana. Kwa hiyo nimetoa muda wa wiki moja wataalamu wao waweze kufanya kazi na kuja na mapendekezo ambayo sisi kama wizara tutachukua hatua, na yale mengine ambayo yatahitaji na mimi niyapeleke katika mamlaka ya juu Tutayachukua na kuyapeleka mapendekezo hayo kwa ajili ya hatua nyingine zaidi, kwa sababu mifumo hii ni kuna kila taasisi ina mifumo yake, mawizara yamekuwa na mifumo yake, na moja tibu jambo ambalo tunataka sasa kulitibu ni uratibu wa mifumo, kwa sababu sasa hivi wizara hii imeanzishwa, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha sasa tunatoa miongozo ya viwango vya ubora, lakini vile vile usimamizi wa mifumo na uendelezaji pamoja na kuhakikisha kwamba mifumo ile inatumika vizuri na kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama. Jambo moja ambalo sijaligusia na ni vizuri tukalisema, kama nchi tumepiga hatua kubwa sana. Ukiangalia miaka 5 iliyopita, mifumo yetu mingi ambayo ilikuwa inatumika ndani ya serikali na ilikuwa inatumika katika taasisi zetu za serikali ilikuwa inatoka nje ya nchi, na tulikuwa tunatumia fedha kubwa sana kwa ajili ya kuendeshaji na kulipia leseni. Na ilikuwa inajitokeza wakati mwingine unakuta kwamba hamjalipia ile leseni, mifumo yenu inafungwa. Lakini niseme sasa hivi ninaposimama hapa, zaidi ya 80% ya mifumo yetu yote ambayo tunaitumia sasa hivi ndani ya nchi yetu na ndani ya serikali ni mifumo ambayo imetengenezwa na wataalamu wetu sisi wazalendo. Na katika moja ya jukumu kubwa ambalo ninalo katika wizara yangu sasa hivi ni kuhakikisha sasa tunajenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani kuhakikisha kwamba sasa mifumo mingi inaweza ikatengenezwa hapa hapa ndani ya nchi katika ubora ambao tunahitaji kwa mahitaji yetu sisi, lakini vile vile katika usalama, kwa sababu mnapokuwa naletewa mfumo wa mtu mwingine naye anaweza akafanyia udukuzi. Kwa hiyo na sisi tunataka sasa tujiimarishe, kwa sababu sasa hivi niwaambieni tu kwamba TEHAMA nayo ni sehemu ya siasa, TEHAMA ni sehemu ya biashara, na TEHAMA nayo ni vita kati ya nchi, lakini TEHAMA nayo ni masuala ya kiusalama. Kwa hiyo na sisi kama wizara tuna majukumu hayo mapana ya kuhakikisha kwamba sekta za kiuchumi na fedha zinakuwa na mifumo ilikuwa imara, sekta za huduma za jamii, afya, elimu, maji zinakuwa na mifumo salama, lakini na sekta ambazo zinahusiana na ulinzi na usalama nazo zinakuwa nazo salama. Kwa hiyo hili nalo ni katika moja vitu ambavyo tunaenda kuvifanyia kazi kuhakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa iko salama, lakini hata pale inapokuwa ina changamoto basi kuwe na mbadala kuhakikisha kwamba huduma za nchi zinaendelea pasipo kuathirika.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.